Mzima sana kama timu yangu.
Naona wewe ndio msemaji pekee ambaye umekuja kiutofauti, umepiga na suti.
Sina hofu kwa sababu naenda kucheza mpira mzuri, mpira wa maana, lazima niwe smart. Timu yangu iko smart pia. Sio kuvaa kijanja kijanja, umeona? Nimeweka hapo timu ambayo kikawaida watu walikuwa wananiuliza hichi kikosi ni kwa ajili ya hii Samia Cup. Nikamwambia nini nyingine tena? Mimi sinaga jambo dogo. Kwa jambo lolote siwekagi jambo dogo. Kwa hapa tusubirie matokeo kama ambavyo nimekuwa nikisema. Wengi timu yangu wamekuwa wakiita kama vile Maniu.
Maniu ambayo tunajua sisi.
Kwamba haiaminiki lakini inakupatia matokeo. Ehe, kwa jiandaeni kuangalia pila fulani hivi la kijanja, pila zuri, pila matokeo. Nimeshasema tokea muda mimi sijakula. Sijala chochote mpaka timu yangu itakaposhinda, itakapotia goli nani kwenye nyavu ya mwenzake, na mimi ndo nitafute.
Mchezaji gani anakupa kiburi hivyo?
Hivyo unamjua Ndaro? Hivyo unamjua TX wewe?
Lamine Yamal wa kuchemsha.
Yaani naambia huko TX kwanza alikuwa hichi kipindi chote alikuwa hashuti. Alikuwa anakula nazi kwa ajili ya kuliandaa goli.
Yeah?
Ni mwendo wa nazi karanga, nazi karanga. Sasa wanaandaa vizuri miguu kwa ajili ya goli huko ndani. Kwa baada ya hapo sio kama atapata goli lingine, hapo sasa ni yeye.
Ni nazi.
Ni yeye sasa.
Lakini kuna mambo ambavyo timu yako unaiona. Malengo makubwa, nafikiri utatoboa, utachukua ubingwa wewe kwa sababu kila mtu anasema atachukua. Kila mtu atasema atachukua.
Hao wanadanganya hao, wanatafuta tu kwamba wapate views, hao wanatafuta views. Sio wanatafuta kombe, hao wanatafuta views. Uhakika hapo panaweza akafunga nikiwa hapa hapa. Kombe ni la kwetu. Msipoliona kombe kwangu jamani, naomba mnipatie adhabu yote hapa hapa.
Naona mpira umeshaanza huko. Zungumza sana mashabiki wa Magic.
Mashabiki wa Magic Builders, naomba mwe mnakuja uwanjani, hudhurieni, mmechagua timu sahihi hapa, jiandaeni tu kupata matokeo mazuri, sawa? Tunaruhusu, tunajua kwamba serikali ni vibaya kuanzisha fujo, ila kama hatutofanya vizuri, hebu tupigeni mawe tu. Hatuna maana ya kuishi na nyie mkitushabikia afu tusiwapatie ushindi. Kama tutoe ushindi, hebu tupigwe mawe tu.
Tuanze na hii mechi.
Hii tuanze na hii hapa.
Ukipoteza mawe
Mawe sasa kwa nini?
Naomba
nani sizuiwe? Naomba Masai usinipatie ulinzi wowote. Acha
serikali isiingilie kati.
Iniache. Nimeruhusu. Kama kwa sababu ya kuandika mimi nitasaidi, nitatia hata nani dole gumba.
Leo mnaingia na kauli mbiu gani hapa?
Leo ukitufungisha unaondolewa.
Asante sana.
Shukrani sana.